Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanasema hivi, Fahyma ana ujauzito. Watu wanasema bwana Fahyma ana mimba kutokana na kunenepa kwake sana. Sijui mnanielewa. Wanasema Fahyma ana ujauzito kutokana na yeye kunenepa sana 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 sana. Na wanasema hapa bwana, inawezekana mtoto wa kike akawa ndo anakuja, kwa sababu tuliona kwa Nandy alivyokuwa amenenepa sana, so akatuletea mtoto wa kike. So hapa pia Fahyma kunenepa hivi maanake wanasema inawezekana RAYVANNY kashafanya yake na ana ujauzito, na huu ujauzito unahisiwa ukawa ni wa mtoto wa kike. Mimi niko hapa kuwasogezea tu maoni ya watu mawili matatu. Huyu akaja akasema mbona Fahyma jamani kama tayari ana katoto cha kike tumboni mwake, maana si kwa unene huo. Huyu akaja akasema kujua sana huyu dada simpendi, kujua sana huyu dada simpendi, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba mbona tuko wengi, kwa sababu kwamba pamoja na kuuza mikorogo sugu kama zote mikononi mwake. Huyu akaja akasema kabaya na mikorogo yake sikapendi. Do. Huyu akaja akasema sipendi hii tu kapo. Kwa sababu kwamba yani RAYVANNY kanifurahisha kurudi kwa Fahyma I swear. Kwa sababu kwamba nawapenda na kapenda sana ka Fahyma. Huyu akaja akasema naipenda hii kapo kwa sababu kwamba kije tu kitoto cha kike kwa kweli RAYVANNY apate rafiki yake, maana Jaydani ni wa mama. Kwa sababu kwamba hata mimi nahisi hivyo, kozi sio kwa kunenepa huko, na huyu atakuwa ni mtoto wa kike. Yakaja akasema this couple not my favorite. Yakaja akasema kwamba ndio huyu ni mjamzito. Na aliyesema hivyo ni Muna Love. Yakaja akasema shavu la mama. Huyu mwingine pia hapa naona akaja akasema kwamba kumbe jamani, ila kupendwa ni raha. Anasema kwamba alafu ni kutamu sana, maana sio kwa kunenepa huku. Kwa sababu kwamba hizo sugu za mikono zamani kama ndizi za kuchoma. Yakaja akasema sema hii manzi ni nzuri sana. Kwa sababu kwamba kitambi au mimba jamani, kanenepa mashallah. Yakaja akasema huyu ana mimba. Yakaja akasema jamani Fahyma asinenepe tena, kupendwa ni raha. Kwa sababu kwamba alinenepa before. Kwa sababu kwamba sema huyu dada ni mzuri aisee. Kwa sababu kwamba tayari Mungu amjali sisi watu wazima tushaona. Huyu akaja akasema mimba hiyo. Huyu akaja akasema kwamba sasa kunenepa maziwa na mashavu kama mimba ya panya. Huyu akasema kwamba kumekucha, kwa sababu kwamba tayari Vanny Boy kashafanya yake. Hizo ni baadhi ya maoni ya watu wameweza kudondosha kwamba bwana Fahyma inawezekana tayari ana ujauzito. Unaona bwana.
Hey, I'm so beautiful. Hey, girl, girl, girl. Nyie, mi nampenda mume wangu hatari jamani, namfuata nyumbani amelala. Hey, I'm so beautiful. Hey, girl, girl, girl. Nyie, mi nampenda mume wangu hatari jamani, namfuata nyumbani amelala. Hey, Nicole.
And this is the best message to receive. Aw, I'm so cute.
Tajiri.
Angel!
Can you give me back the back? Give me the back.
I give it like ah. Hi yo. My buddy. Ah.
Hey, Nicole.
And this is the best message to receive. Aw, I'm so cute.
Tajiri.
Angel.
Can you give me back the back? Give me the back.
I give it like ah. Hi yo. My body, oh these babies resemble the face. 'Cause if it's yes, I like it.
Hey, I'm so beautiful. Hey, girl, girl, girl. Nyie, mi nampenda mume wangu hatari jamani, namfuata nyumbani amelala. What? Hey, I'm so beautiful. Hey, girl, girl, girl. Nyie, mi nampenda mume wangu hatari jamani, namfuata nyumbani amelala. Hey, Nicole.
And this is the best message to receive. Aw, I'm so cute.
Tajiri.
Angel.
Can you give me back the back? Give me the back.
I give it like ah. Hi yo. My body. Ah.